Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza tungependa kumshukuru mama yetu kipenzi ambaye ameweza kuona kwamba sapoti yake kubwa inahitajika kwa vijana wake na ameweza kutupatia ndege. Ni kitu kizuri na kitu kikubwa kwetu, na sisi kama vijana tukiwa ndani ya ndege tunatamani kwenda kupata ushindi ambao ushindi huo pia tunaamini utakuwa furaha kwake yeye. Kwa hiyo tunakaa tunaifikiria mechi na pia tunaahidi tunaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Maandalizi yangu yako vizuri, ni jukumu tu la mwalimu kuweza kunipa nafasi na mimi kwenda kuitumikia kwa 100% na kuweza kuipambania nchi yangu kuweza kupata matokeo.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha tena, na pia nipende kushukuru Watanzania, na ni mara yangu ya kwanza kuja kushiriki kucheza mashindano makubwa haya, kwa sababu nilikuwa nimeitwa kwenye hizi friend match but sijai shiriki kwenye mashindano makubwa, so nafurahi sana. Pia nashukuru ushirikiano wa wachezaji wenzangu, tunaishi nao vizuri sana, yaani tunaishi kama familia, ingawa wengine ndio mara ya kwanza kujuana, lakini tulivyokaa tumekaa kama tumekaa hata miezi miwili mitatu, yeah. Na pia nipende kumshukuru Rais wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutolea hii ndege. Pia tupende kumwahidi kwamba tunarudi na ushindi, kwa sababu tumekuja kupambana, tumekuja kuhakikisha nchi, so tunachoahidi kwamba tutarudi na ushindi, kwa sababu hakuna kingine ambacho tunaweza kuwalipa. Ambacho tumejaribu kuongea ni kwamba hatuwezi acha pointi, kwa sababu cha muhimu ni pointi. Kwa sababu unajua ni hawa ni wakubwa zetu, so wanatujenga kisaikolojia, wanatumotivate. So kikubwa zaidi tunachoongelea ni kwamba lazima turudi na pointi.
Feeling ya siku zote ni kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Siku zote tunakuwa tunapenda ushindi, tunapenda kufanya vizuri, na hii ni mechi ya kwanza tunaenda kucheza katika qualification mpya za kuwania World Cup. Nadhani muhimu ni nadhani tumejiandaa vizuri, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa katika nafasi nzuri ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia. Na hicho ni kitu muhimu kwa sababu ni mechi ya kwanza, ni muhimu kuweka picha. Mechi ya kwanza ndio itakayotoa picha ya mwendelezo wenu katika qualification za World Cup. Timu nyingi ambazo unakutana nazo ni ambazo ulishawahi kucheza nazo nyuma, lakini haina maana kwamba unaenda kucheza na timu ambayo imeandaliwa the same. Vivyo hivyo na sisi hatuwezi kuwa tumeandaliwa sawa kama ambavyo tuliandaliwa mwaka jana. Kwa hiyo nadhani walimu watakuwa wamewaangalia wapinzani, wamegundua ni sehemu gani wana makosa na wamejaribu kutuangalia na sisi, na wameangalia mechi ambazo labda tulicheza na wapinzani kipindi cha nyuma ili kupunguza makosa ambayo tuliyafanya katika hizo mechi. Kwa hiyo pia nadhani sisi tuna mwalimu mpya ambaye katika qualification za World Cup ya mwaka jana hakuwepo. Wao wanajua ni kiasi gani ataiandaa timu yake kwa ajili ya kupata matokeo ambayo anayataka. Mimi siku zote nimekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuwa motivate, kwa ajili ya kuwaambia wapambane, kwa ajili ya kutengeneza umoja katika timu ili tuweze kufikia malengo ambayo tunatamani siku zote kuyafikia. Kwa mfano tumepata nafasi ya kushiriki kupata tiketi ya AFCON. Kwa hiyo siku zote tunajaribu kutengeneza level mpya ya timu ya taifa ya Tanzania, na mimi nikiwa kama kiongozi kujaribu kutengeneza grupu ambalo litakuwa na siku zote linapigania mlengo wa kutengeneza level mpya. Hii ni challenge nyingine. World Cup qualification nadhani ni muhimu. Vijana nadhani nimeshaongea nao na nitaendelea kuongea nao, wanatambua kwamba ni muhimu kutengeneza mazingira ya kupush kwenda kwenye level ambazo before labda tulikuwa hatuwezi kuvifikia. Kwa hiyo tufikirie huko na tupambane kwa ajili ya kwenda juu zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.